Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manu kama manze, hit that subscribe button manze. Kuna kengele hapo pia mnaweza iturn on nyi wenye mmesub already. Yeah. And let's bounce into the video manze bila ku waste time. So, napendanga kusema good rappers recognize good rappers, real recognize real manze, talent recognize talent. Na tumepeana example ya hii over and over again where we see talented artists wakiulizwa their favorites wanataja other talented artists. Now the same is true for wack rappers. Rappers wako chini, ukiuliza their favorite artists, wale wase watakutajia hapo most likely pia wako chini because wanainfluenciana. Like ukiwa influenced by Christophe, let me use Christophe as an example. Na kuna two rappers, mmoja amekuwa influenced by Christophe, mwingine amekuwa influenced by Khaligraph. Ah, hapana, Khaligraph, is it the right example? Juu Khaligraph pia ako chini. So let me use, but hii ni example too, so hold on with me. Let's assume Khaligraph ni rapper mkali. So huyo mwenye ako influenced by Christophe atajipata ana make music yenye ina sound ka Christophe. Huyo akali atajipata ana rap mbio akimake music ina sound ka ya Kali, talking about nothing but just rapping fast na maflow manze. Ladies and gentlemen, Papa Zhao, Jazia Lakers official music video ready to drop. Ah, hapana, hapana. Wale OG listeners of the channel manze, ndio mnajua Jazi ya Lakers official video ready to drop manze. Papa Jones, Papa Jones, Papa Zhao. Yeah, ile keja yangu niliwang'ora, niliiba papers. Let me stop making fun of this fat motherfucker manze. But anyway, mmerada hiyo example yangu, like utakuwa influenced by ule mse una consider mkali. So this is the situation we are seeing hapa ya Kapitani na Toxic Lyrikali. Two wack rappers, one wack rapper influenced by the other wack rapper, but now wanafikiria, hey, we are at the top of the world, si ndio wale wasee, si ndio wale wasee. Bullshit manze. Ukapitani manze. A lot of y'all mlikuwa mnamwaskis kwa comments and I made a short video, nilitengeneza video nikiwaambia, ah, siko ubaya manze, umse wenu ako down. Juu nilikaa nikamsikiza. Mi mnanijua manze, mi kwa open minded to listening to new rappers. Na kaa ni mkali nitawaambia ni mkali. Vile Makamanda manze niliwaambia tu ile roho safi manze, these niggas I think they got it. Not as good as the other coast rappers, but at least wako na something. And hivyo ndio nawaambia tu kwa Kapitani manze, this nigga he got nothing. He got nothing. Nilimsikiza. Watu walikuwa wananiambia ati ka ulipenda Moti ati utapenda Kapitani. Zi manze, two different things. Moti is actually mse anakaa chini ana construct bars, like ukisikia rap zake ziko na bars. Kapitani on the other hand ni mse wa puns, P-U-N-S, like wale wase wanafikirianga pun ndio bars, which nawapatia credit, puns is a part of rapping ndio, but when you make it your entire identity, like unakaa you're not even passing along any message manze. Verses zako zote unaanza verse ukitafuta tu vile uta make puns and dry jokes and think that that is rapping. Puns and dry jokes na ukirhyme. Kapitani is one of those people wenye wanafikiria that's what rap consists about, na hiyo ndo inamfanya akue chini manze. Ukisikia doba zake, there's really nothing going on, boring as fuck manze. Pia hana hook game manze. Ai, these niggas manze, niggas is still in the mud man, and y'all trying to make me go down in the mud and swim with the ass. Z manze, Z man, we ain't doing that man. But anyway, isi video yangu kuambia vile Kapitani yako chini. Like most of y'all already know that manze. Hata kwa ile video nilimake, niggas were agreeing with me manze. Like already tunajua Kapitani yako chini. He doesn't have what it takes to be a good rapper. And yeah manze, ndio maana sishtuki nikiona ako influenced by Toxic. Apparently wanapendana. Yeah manze, that little bromance they got going on, wase wa Kayole 1960. And by the way manze, Kayole has always been a great bed for artists manze. Kayole imekwanga ikitoa some of the greatest rappers, especially underground, especially ma battle rappers.
Like tumeonanga wengi manze over the years manze, pitia channel ya Kasabos hata utacheki. How comes wakipata ule mainstream artist, it's always a shitty one, it's always a shitty one. Like mnalalia the golden geese, eh? Mna push wale wenye wako chini manze. Biggest face out of Kayole, Khaligraph Jones, like aje tu. Hata hebu nyioneni the kind of motherfucker that's representing y'all hood. Karibu niseme city, city ni jamu, city tu, si wote tuko Kanairo, but hiyo nini yenu manze, hiyo hood yenu 1960 manze, y'all need to manze muimprove manze, muimprove man. Something y'all doing is not right. Mnafikiria ngoma is one thing while it's another. Ndio maana hao maartist wanakujanga tu wana burn bright kawa imezima kawa ameenda, tukimove on to the next one. Na ndio nilikuwa nawaambia manze, Toxic Lyrikali, yes, he's having a W over Buruklyn Boyz, but don't forget Buruklyn Boyz ni wase watakuwa hapa for a very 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 long ass time. Like in 2038 manze, Buruklyn Boyz wanaweza tokea with another hit, but we by 2038 unadhani Toxic atakuwa relevant? Z atakuwa long forgotten manze. Juu ni msee wa the moment, anabamba the kids wa the moment. Hawa watoi wata grow up soon, watamu outgrow, na the next generation of kids sasa watakuwa namuona he's too old to be making songs trying to relate to the high schoolers manze. Au watakuwa na msee wao pia wenye they find relatable. Like hivyo ndio ilikuwa ka Trio Mio manze. Nawambianga Trio Mio ndio a mirror of how Toxic Lyrikali's career is going to go. Trio Mio alikuwa anabamba watoi, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa his entire gimmick. But sasa ilifika point hao watoi wenye alikuwa anawabamba, they were grown up. Sasa hiyo wanaona kusikiza Trio Mio ni utoto, let's listen to some real music. Na sasa by hiyo time Trio Mio hawa sasa wamemoutgrow na the new generation hawataki kumsikiza, wanaona tasikizaje huyo jamaa wa kitambo hivi, si tuko na wasee wetu wenye tunawasikiza, the new guys, eri wasikize Makamanda, eri wasikize Only More, even Denzel, kuliko wa go back kusikiza huyu msee na nini zake za kitambo. Like what the fuck? And that's the same thing that's going to happen to Denzel manze. Imbogia sahi watakuwa outgrow, and the next one they won't be messing with you, and he's not talented enough to stay relevant for a very long time. So hiyo tena ndio kitu ingine yenye inamcripple manze, crippling his ass hapo. Talent man, talent at the end of the day, nawambianga yes, y'all are right mkisema talent sio kila kitu, but it's still important. Juu ukisha omoka sasa, talent solo ndio inaweza kusaidia hapo sasa. Nini ku clout chase and all the gimmicks and kuanzisha mabeef, hiyo haita last sana manze. For like attention haita kusave as much as talent can. Mse mwenye ako na actual talent hata si lazima aende atafute attention, anaweza cheza tu chini. Ona Nyashinski for example. Nyashinski si lazima akuwe in the media all the time, atacheza tu chini, but akidrop album mtaiongelea, mtaisikiza, because why? The nigga has it, he got what it takes, he got good music in him, anajua kutengeneza good music. Generation after generation, ana relate na magenerations kadhaa manze. Niggas who are 40, 30, 20 and in their teens, wengi bado wanasikiza Nyashinski regardless. Unadhani there's a 40-year-old somewhere mwenye anasema Toxic ni mzii? Zii! Watoi wa high school tu na people in their early 20s wenye they don't know any better, bado hawaja discover real music, they are still new to this shit. Ndio umeturn 20 ama uko 21, bado hujadiscover, hujasikiza ngoma widely enough to be giving solid opinions. So I understand why such people wanaweza dhani Toxic ni mzii, but I promise you all mta outgrow your shit. Toxic and Kapitani both. Na naona wanadai kutoa doba pamoja, like oh my god man. Like yeah, we'll wait for that and see, but I promise you all manze, bullshit ass song, bullshit ass bars, puns, P-U-N-S, puns everywhere manze, si pan ya kupika. But hata siwezi kuwa surprised, mapan nyingi hadi nazipika na pan. Siwezi shtuka kusema kitu kaa hiyo. But anyway, let's go nini, let's get this shit straight manze.
So Toxic and Kapitani, I'm not really impressed. I'm not really eager for that. And like I said, manze, Toxic ndo hii fall off yake by the way inaanza, and it's really solid manze. Juu umecheki amedrop video ya Stone manze. 24 hours haijafika 100K manze, 73K in 24 hours for Toxic Lyrikali. Yo, that's a new low manze, that's a new low for him man. Usually anakwanga ameshapiga 150K to 200K in 24 hours, but now the nigga is doing 73K, 75K. Like, yo, this is crazy. 73K, 23 hours. Yo, manze, alikuwa anachachia Brooklyn, ndege ya London imecrashia Jamaica, ndo hii pia ndege yake ya Jamaica imecrashia Ghana manze. Y'all ain't going anywhere manze, ndo hii fall off imeanza, and I told you it's inescapable, it's an eventuality. The best thing anaweza fanya sahi ni kuendelea kutoa mangoma, as many songs as he can, ndio by the time ana fall off, by the time anapata 10K views in 24 hours, at least atakuwa amekula sana na atakuwa anakula from royalties man. By that time atakuwa na mahits kadhaa. That's the bright move, that's the thing that he should do. But kaa ni mjinga anaweza endelea kufikiria that ako na talent ya kulast long, atulie ati wacha watu wasikize hii kwanza ndio ni drop ngoma next. Oh, the more watu wanasikiza, the more wanaboeka na wewe nigga. Like the more wana realize you really have nothing to offer. So the best option ni rinse and repeat. But yeah, he's not gonna do that. Instead, ana collab na Kapitani. Yo, I really can't wait to laugh at that song manze. Niko eager sana kucheka hiyo doba ikitoka man. Ai. Otherwise, Music Mojojojo out.